Kulingana na afisa elimu msingi Oscar Kapinga, jiji hilo limeshuka kwa ufaulu katika kipindi cha miaka 3 mfululizo, na hali hii ndiyo imewalazimu kufikia uamuzi huo ambao wanaamini utawasaidia.
Matumizi ya simu darasani ni swala ambalo haliko kwenye mtaala, lakini linapunguza uwajibikaji. Ni kama dereva anavyotumia simu wakati anaendesha, concentration haitakuwa barabarani. Kwa na sisi tukaona kwamba hebu darasani mwalimu atakapokuwa darasani a concentrate kwenye kufundisha tu, aachane na kuchati au mitandao. Lakini vile vile hayo ni maagizo ya serikali kwamba wakati wa kazi tusitumie simu.
Hapa ni katika shule ya msingi Sisimba, miongoni mwa shule kongwe hapa jijini Mbeya. Mwongozo wa Wizara ya Elimu unamtaka mwalimu kutumia dakika 40 kufundisha ikiwa ni baada ya kukamilisha maandalizi ya somo husika.
Ni mpango ambao ni mzuri, unaweza ukaongeza ufanisi zaidi, kwa sababu mwalimu atafundisha kwa kuangalia tu kile anachotakiwa kufanya na atatumia vizuri muda anaotakiwa kuwa nao darasani.
Wanaohusika na swala hili moja kwa moja ni walimu wenyewe. Je, nini maoni na mtizamo wao?
Katika kufundisha, labda akiwa katika hatua ya kukazia maarifa ambayo tayari mtoto ndo anatakiwa ayapate, simu inaita, lazima atatoka akaisikilize. Kipindi kina dakika 40.
Na linaweza likatuongezea ufanisi katika kupata matokeo chanya katika ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto.
Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.